Kwenye Gospel Stories. Story namba 1 hii inawahusisha ama inamuhusisha mwandaji mkuu wa matamasha ya Pasaka hapa nchini Tanzania, Msama Promotions, ambapo tunaelekea Jumapili sasa ya Pasaka na maandalizi yako moto sana. Mkurugenzi wa Msama Promotions anawakaribisha sana Bwana Alex Msama, lakini pia mratibu wa tamasha la Pasaka Emmanuel Mabisa naye anawakaribisha sana. Leo wanazungumza hapa ndani ya Church Breakfast.
Pasaka litakalofanyika tarehe 9 mwezi wa 4 katika viwanja vya Leaders Club.
Ninakuja kwa upande wa burudani, pamoja na kwamba mkurugenzi ameshamaliza kuongea kuhusiana na waimbaji, lakini kwa upande wa live band waimbaji wote wamesha confirm kama ambavyo mkurugenzi amesema, tayari mazoezi yanaendelea kama kawaida, na waimbaji wengi wana shauku kubwa kuweza kuimba kwa mara nyingine tena katika tamasha la Msama Promotion, tamasha la Pasaka ambalo limekuwa ni tamasha kubwa sana ambalo limekuwa likipendwa na watu wengi sana. Lakini tamasha la Pasaka limekuwa likikumbuka waimbaji wakubwa ambao pia wametoka mbali na huu mziki wa Injili kama kina Jennifer Mgendi. Wamefanya mziki kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo Msama Promotion imekuwa karibu sana bega kwa bega na waimbaji wale wakubwa, wale wakongwe watakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tamasha lile linakuwa ni la tofauti kabisa.
Ni wewe tu kuweza kujipanga na kuweza kufika katika viwanja vya Leaders Kinondoni, Dar es Salaam, Tanzania, bure kabisa. Mratibu kazungumza hapo Bwana Emmanuel Mabisa, mgeni rasmi Mheshimiwa Nape Nnauye. Na hapa tutakuwa na nafasi nzuri sana kuweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutimiza miaka yake miwili ya uongozi.